Nam, tusonge mbele mtazamaji. Visa vya uwindaji haramu wa wanyamapori kaskazini mashariki ya Kenya vimepanda na kuhatarisha maisha ya wenyeji wanaowaua wanyama na kula nyama ya wanyamapori. Hali hiyo imezua wasiwasi wa kuzuka kwa magonjwa hatari iwapo ulaji wa nyama ya nyerere hautadhibitiwa na idara inayohusika. Utafiti wa muungano wa mashirika ya hifadhi za jamii kaskazini mashariki ya Kenya umebaini kwamba wawindaji haramu wanauzia wananchi nyama ya twiga na wanyama wengine wa porini bila udhibiti wowote. Mashirika hayo yamelaumu shirika la hifadhi ya wanyamapori nchini KWS kwa kutowapa kipaumbele na kushindwa kulinda wanyama hao.
Wajir. People, our communities are being fed giraffes that are sick and nobody is checking them. Nobody is holding most of these poachers to account. This government is trying to change the story of conservation in Kenya, in Northeastern. But let us be honest, the Kenyan Wildlife Service, KWS, has no real presence in Northeastern. Officers who are here are dedicated and hardworking and are doing their best with almost nothing. They're heroes on the ground, but they're being let down by their leadership in Nairobi. The KWS leadership continues to discriminate against Northeastern. They have failed to allocate resources, failed to station rangers in our conservancies, and failed to prioritize our wildlife in Northeastern.
Na shughuli za kupiga kura za mchujo za chama cha UDA kumteua mgombea wa kiti cha